Fundi Isa Hamis Dadi ni meneja mkuu katika kiwanda hichi cha KMKM Fiber na pia ni fundi mkuu. Napenda kuelezea jinsi tulivyotengeneza boti hii hapa ya utalii kwenye idara ya diving, kwa sababu boti za utalii ziko aina tofauti. Kuna boti za utalii za snorkeling na game is fish na boti za diving, zote zinaingia katika utalii. Inafuatia tu ni utalii wa kiloko na ni utalii wa kizungu. Napenda kuzungumza kwamba pale ambapo kuwa alitokea mgeni huyu baada ya kusikia na kuona katika vyombo mbalimbali vya habari KMKM wanatengeneza boti nzuri zilizokuwa zina umadhubuti, basi mgeni yule akavutiwa na lile na akahitaji kufika katika kikosi hichi cha KMKM ili kuja kuona na pia kuleta maoni yake. Mgeni yule kweli kafika hapa, alikutana na watu ambao ni wenyeji, wakamleta. Walipomleta tukakutana naye, akasema amevutiwa sana na kiwanda chetu cha KMKM Fiber na akatupa tenda ya boti moja, akatwambia mimi nataka boti ya diving, lakini iwe katika aina hii, kama mnaweza mimi nitakupeni hii tenda. Sisi kama mafundi tukashirikiana na fundi mwenzangu, tuliposhirikiana tukakaa tukaangalia picha ya ile boti ambayo kwa anataka.
Kwa jina naitwa LCDR Rashid Masemo Ame, ni msaidizi manager katika kiwanda cha KMKM Fiber Building Zanzibar, na pia ni fundi na pia ni mtendaji katika kiwanda hichi cha KMKM Fiber. Katika kiwanda chetu hichi tunatengeneza boti za aina tofauti za fiber, na kunako tarehe 22 tulipokea mgeni kutoka Paje, kutoka kampuni ya Water Sports. Kaja hapa akataka boti ya mita 8.5. Kwa hiyo akakagua katika boti zetu zote hizi, kaangalia kaangalia, akapata boti moja hii hapa safi, akasema na boti yangu hii hapa mnaweza mkanitolea? Tukamwambia boti yoyote tuna uwezo wa kutengeneza, hata kama Kilimanjaro, kama itakuwa yoyote tu tunaweza katika kampuni yetu ya KMKM tunaweza kutengeneza. Kwa hiyo KMKM sisi tumejipanga kutengeneza boti za aina tofauti. Tuko tayari kwa kutengeneza boti yoyote ya fiber katika kiwanda chetu cha KMKM. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi tofauti tofauti waje katika kiwanda chetu cha KMKM kutengeneza boti yoyote.
Wa Tanzania na visiwa vya Unguja na Pemba, Zanzibar. Hichi ni kiwanda cha KMKM Fiber Building and Workshop. Tunatengeneza fiber na tunafanya repair kwenye visiwa vyetu pamoja na Tanzania bara. Tunawakaribisha. Hii fiber mnayoiona hapa yenye urefu wa mita 8.5 imetengenezwa na kikosi maalum cha kuzuia magendo katika kiwanda hiki. Tumefunga mashine. Hii ni oda maalum. Hii ni oda maalum kama unavyoona zinavyofanya kazi. Mashine hizi hazijafungwa Ulaya, ni hapa Tanzania, hapa Zanzibar. Kama unavyoona kila kitu kiko sawa. Kuna vijana wenye weledi mkubwa, kila kitu kiko sawa sawa. Tunaomba mtuunge mkono kwenye manunuzi. Tunawaomba mtuunge mkono. Kiwanda kinahitaji kuwezeshwa, na kuwezeshwa kwetu sisi ni nyinyi wananchi, wavuvi mbalimbali, hasa viongozi wa Wizara ya Uchumi wa Bluu. Tuleteni kazi KMKM. Uwezo wetu ni mkubwa. Watu wameshazoea outboard engine, lakini sisi tunafanya outboard engine lakini ikiwa complete, haina haja ya kuvutwa. Ni moja kwa moja unatumia mashine, unawasha kwenye starter yako kama unavyoona hivi. Hizi ni kazi za Coast Control, sio Ulaya hapa. Tunafanya sisi wenyewe kupitia kiwanda chetu. Kwa hiyo shima alaikum, karibuni sana. Vifaa mnaviona, hii ni oda ya wazungu wa hoteli za kitalii. Wametoa oda hizi boti 7. Kwa hiyo tunaomba mje tuunge mkono. Na nyinyi wananchi karibuni, wafanye biashara, wenye mahoteli, katika swala la kupeleka wageni wenu kwenye vituo mbalimbali vya baharini, visiwa mbalimbali, tumieni boti makini za KMKM. Hizi boti zetu sisi hazizami baharini. Tumezifunga vifaa ambavyo vinaitwa buoyancy ndani yake kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Tukikubaliana kuanzia mashine na kila kitu tutakufungia kwa makubaliano yetu. Au ukitaka mashine ukanunua unakotaka, hatuna tatizo. Na pia fiber zetu sisi tunatoa na life jacket. Huwezi kuchukua fiber bila life jacket. Kwa hiyo karibuni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.